Mambo ni aje kama kazi, naitwa Ngalima all the time. Mimi kawaida yangu kukupa story nyingi sana, swaiba wa nguvu kabisa. Je, umesha subscribe? Na kama bado, naomba ubonyeze hiyo alama ya kusubscribe, na baada ya hapo tutiririke na maada yetu super kabisa. Je, kwa nini ni vigumu sana kumsamehe mpenzi wako wa zamani? Nadhani jibu ungalishalipata hapo, ila ningependa zaidi nishuke kwa tafiti mbalimbali walizozifanya wanasayansi wengi na kuzungumza kwa nini wale wapenzi wa zamani walioachana au kutalakiana ni vigumu sana kusameheana. Mara kwa mara ni vigumu watu wawili waliopendana kuvunja penzi lao, lakini ni kwa nini watu hawa hupigania kurudiana au kurudisha penzi lao na wengine kipindi hicho hicho hupuuzilia mbali kabisa na kuendelea na maisha yao ya kawaida kama hawakuwa na wapenzi vile zamani? Lakini asilimia nyingi sana ya watu wa sasa hivi huwa wanapenda kurudia mapenzi yale ya zamani, kwani wanawakumbuka sana wenzi wao wa zamani. Lengo la kuuwasha mshumaa ambao ulikuwa umezima linatokana na masuala kadhaa ya moyoni na hata akilini. Yenes alikuwa na machozi mengi sana machoni mwake wakati alipomwambia mpenzi wake George kwamba uhusiano wao hauwezi kuendelea. Ilikuwa ni mara tatu ya wapenzi hao walikuwa wameshavunja penzi lao, na hii ilikuwa katika kipindi cha miezi miwili tu. Wakati Yenes anasema kwamba kulikuwa hakuna fursa nyingine tena ya wao kurudiana, kila wakati alipokuwa anakumbuka yaliyojiri alikuwa anazidiwa zaidi na kumbukumbu hizo. Yenes aliwahi kusema, namuwaza sana na akili yangu imekuwa ikikumbuka siku na wakati mzuri tuliokuwa pamoja, hivyo basi nilimfuata mara kadhaa. Maneno haya aliyasema mwanadada mrembo Yenes. Lakini tunavyofikiria ni tofauti na kwamba hali haibadiliki. Nilifuta picha zake zote katika akaunti yangu za mitandao ya kijamii. Najua huo ndio uliokuwa wakati wa mwisho tuliokuwa pamoja. Wanasayansi wanasema karibia theluthi mbili ya wanafunzi vyuoni hufufua mahusiano yao ya kimapenzi mara kadhaa na nusu yao hurudiana tena katika mahusiano hayo yaliyovunjika, lakini waliobaki mahusiano haya yanaendelea kupotelea gizani. Vijana wadogo ndio wanaopona kwa haraka zaidi baada ya mahusiano yao kuvunjika. Mahusiano hufufuliwa mara mbili, huku kila mmoja akiapa kurudiana na mpenzi wake wa zamani na kamwe hawatokuja tena kuachana. Na nadhani hata wewe unayenisikiliza, hakika kama hujawahi kufanya hili, basi uko mbeleni una uwezo ukalifanya. Wanandoa wengi sana ambao wamepeana taraka hurudiana tena kwa mara nyingine kufufua penzi lao. Hisia hizi hushirikisha nyimbo zinazohesabika, filamu, vipindi vya runinga na kadhalika. Kuvunja mahusiano na baadaye kuomba msamaha ni suala lililopo akilini mwetu kama binadamu wa kawaida mwenye akili timamu. Lakini kwa nini tunajaribu kuunda tena penzi ambalo tayari limekufa? Hili ni swala mtambuka sana. Nadhani tunaweza tukajadiliana na kufahamu ni kwa nini watu wengi sana hawawezi kuwasahau wapenzi wao wa zamani. Watu ambao huogopa kusalia peke yao hujaribu tena kurudiana na wapenzi wao wa zamani, na hii ni kutokana na upweke wanaoupata watu wao. Wakati wanandoa wanapoachana, wengine huhisi kile ambacho Helen Fisher, mwanasaikolojia, anakiita awamu ya pingamizi, ambapo mtu anayechukiwa hawezi kuhimili hadi pale anapokutana na mtu aliyekuwa naye katika mahusiano hayo. Fisher na kundi la wanasayansi walichunguza ubongo wa watu 15 ambao walivunja mahusiano yao. Wakati wa utafiti huo, picha za wapenzi wao zilionyeshwa hadharani na wapenzi hao wakawa wanaziona picha za wapenzi wao. Na wataalamu wa sayansi walichunguza bongo zao waliovunja mahusiano hayo, akili zao zilikuwa zinawapendelea sana wapenzi hao wa zamani. Hivyo muda wote walipowaona walikuwa wanashtuka nyoyo zao. Pia kumekuwa na tabia za kuvunja uhusiano ama kuharibu uhusiano. Wakati mtu unayempenda anapoondoka, huachi kumpenda mtu huyo, na kwamba mapenzi yako kwa mtu huyo kamwe ndiyo yanazidi kuongezeka kila siku zinavyosonga, alisema mwanasayansi na mwanasaikolojia Helen Fisher. Pia kuna kipande cha ubongo kinachokabiliana na mambo fulani, na kwamba watu waliotalakiwa kwa sababu ya kimapenzi hawaachi kuwatafuta wapenzi wao wa zamani mara kwa mara. Wanasayansi wanahisi kwamba hii ndiyo sababu mtu hawezi kupiga hatua mbele bila mpenzi wake wa zamani.
Suala la masuala ambayo hayajatatuliwa katika talaka ni moja ya masuala ambayo huwafanya wapenzi wao kuwasha tena penzi lao, kulingana na mtafiti Lennis Dare, profesa katika chuo cha Texas ambaye hufanya tafiti juu ya chanzo cha mapenzi kuvunjika na watu kurudiana tena kwa mara nyingine. Inaweza kukusaidia sana kukaa mbali na mpenzi wako wa zamani hata iwapo unataka kurudiana naye tena. Ni rahisi sana kwa wapenzi kupigiana simu baada ya uhusiano wao kuvunjika, lakini bado wanahisi mapenzi yapo kwa kiasi kikubwa sana, anasema Rene Dale. Kama anavyosema Yanes hapo mwanzo, upweke, furaha, mawazo ya nyakati za furaha huchangia pakubwa sana kwa wapendanao kurudiana. Kulingana na Christine Mark, profesa wa masuala ya afya ya ngono, yeye alikuwa anasema mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na Twitter pia huchangia kwa kiasi kikubwa sana kuwaunganisha wanandoa kwa sababu huona picha zilizochapishwa na wapenzi wao. Lilian ni msichana mwingine kutokea huko katika mji wa Hong Kong aliyekuwa na umri wa miaka 20. Ni mmoja wa wanandoa ambao aliangukia vibaya sana katika mitandao ya kijamii, na hii ni mara baada ya kumuona mpenzi wake wa zamani. Mojawapo ya vidokezo vilivyotolewa na watu wanaowasaidia wanandoa wakitalakiana ni kwamba yule anayetaka kurudiana na uhusiano huo sharti ni kujipamba na kwamba anaweza kumvutia yule aliyetalakiana naye, hivyo atamtolea maneno yote mazuri mazuri ili mradi kumshawishi arudiane na mpenzi wake huyo wa zamani. Siku kadhaa baada ya taraka hiyo, Lilian alitafuta internet kwa njia ya kurudiana na mpenzi wake wa zamani. Ameona picha zilizochapishwa na imemsaidia sana aweze kumpenda tena katika maisha yake. Watu hawa wanaotumia sana mitandao ya kijamii huku wakiwakumbuka wapenzi wao wa zamani, wanawakumbuka sana na kuwasaidia watu hao ambao waliokuwa wakiwapenda. Lilian anasema kwamba alimuona mtu huyo aliyekuwa anampenda zamani, hivyo ikambidi tena amtafute rafiki yake ambaye alikuwa anasuluhisha matatizo yao kipindi wapo katika mahusiano, ili mradi waweze kutia suluhu juu ya swala hilo la uhusiano wao wa kizamani. Hivyo huyo mshauri akamshauri sana. Lilian anasema kwamba mtu huyo alimpa ushauri ikiwemo ule wa kuzuia kurudiana tena na mpenzi wake huyo wa zamani, lakini mapendekezo hayakufua dafu mbele yake. Wataalamu wanapendekeza kwamba katika kipindi cha kati ya siku 30 mpaka siku 60 mtu huzuia kuwasiliana na mpenzi wake walioachana naye, na wakati huo hujaribu kujiweka katika awamu mpya. Hayo ni masuala mtambuka sana juu ya mahusiano. Ni kitu kidogo sana ambacho kinaitesa dunia ya sasa. Kila mmoja anakuwa anazungumzia kitu kinachoitwa mapenzi. Hakika mapenzi ni hatari sana. Hata sasa hivi kuna nyimbo nyingi sana zinazungumzia masuala hayo. Umesahau nyimbo ya Alikiba aliyowahi kusema mapenzi yana run dunia, yani mapenzi yanaukimbiza ulimwengu wetu. Hakika thamini sana chozi la mwenzi wako na usimuumize mwenzi wako, kwani utamfanya awe ni mtu asiyekusahau siku zote za maishani. Mimi naitwa Ngalima, ushauri wangu mpendane, msitarakiane ovyo ovyo. Na hii ni Ananias Edgar TV. Unaweza ukatupata Instagram, Facebook, halikadhalika Twitter kwa kuandika Ananias Edgar TV. Na mimi Ngalima vile vile unaweza ukanipata Instagram kwa kuandika I am Ngalima. And now, mina sign out.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty,